الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: كما بدأكم تعودون، فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة، إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana makundi ya watu katika ulimwengu huu. Na tunapozungumzia makundi hatukusudii makundi mengi, bali tunakusudia makundi yaliyotajwa ndani ya Qur'ani na makundi yaliyotajwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla jalalu anatuambia, kama badaakum ta'udun, kama vile alivyokuumbeni wakati wa mwanzo akakuleteni katika ulimwengu huu, mukaikanyaga ardhi hii kwa namna mnavyotaka, jueni ya kwamba ta'udun, kwake yeye mutaregea. Matatizo ni hapa pa kuregea. Badala turegee kama Allah alivyotupanga, tutaregea katika hali mbili, makundi mawili. Allah anasema fariqan hada, kundi moja litaregea kwa Allah jalla jalalu, hali ya kuwa limeongoka, limeishi katika kufuata yale anayoyataka Allah na ambayo aliyoamrisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wa fariqan, na kundi jingine anasema Allah jalla jalalu, haqqa alayhim ad-dalala, watakuwa wamestahiki upotevu, watakuwa wao wamestahikiwa na upotevu, ni watu ambao wataingia pahali ambapo ni pabaya. Kwa nini? Allah anasema innahum ittakhadhu ash-shayatina, kwa sababu walipoletwa katika ulimwengu huu na wakapawa maamrisho ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waliyapa nyongo, waliyaweka nyuma ya mgongo wao. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu hiyo wao wakafuata sheitan, wakamfuata Iblis, wakamfanya kuwa ndiyo kipenzi kikuu kabisa min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha ajabu kabisa, Mwenyezi Mungu anasema wayahsabuna annahum muhtadun, pamoja na kuwa wameacha misingi ya Allah na msingi aliowekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wao wamefuata upotofu, lakini wanadai kwamba wao wako katika uongofu. Haya ni makundi ambayo Allah ameyataja ndani ya Qur'an. Sio lengo, huu ni mukaddima tu, lakini tunachokusudia ni hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo ni ndefu sana, lakini tutachukua sehemu ya hadithi hii. Sahaba mtukufu Abi Malik Al-Harithi ibn Al-Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu an-nasi yaghdu Fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayoonyesha sampuli mbili za watu. Ni sampuli gani hizo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu nnasi, watu wote kwa jumla walioko katika ulimwengu huu, yaghdu, hurauka au hutoka wakati wa asubuhi, na katika kutoka kwao, fabai'u nafsahu, mtu akawa ni mwenye kuiuza nafsi yake, famu'tiquha, imma katika kuiuza kwake awe ni mwenye kuiwacha huru na kuiokoa nafsi hiyo, au mubiquha, au nafsi hiyo anapotoka awe ni mwenye kujiangamiza. Narejelea tena, watu wote walioko katika ulimwengu huu, haikusemekana kullu almu'min au waumini, lakini tumeambiwa watu wote kwa jumla hurauka asubuhi, hutoka asubuhi, na katika kutoka kwao wakawa ni wenye kuziuza nafsi zao. Kuziuza wapi? Kumuuzia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna wengine wakitoka hukimbilia kufanya matendo ambayo yatawafanya wao wawachwe huru na moto, na kuna wengine wakitoka hufanya amal, matendo ambayo yatawafanya wao iwe ni sababu ya kuangamia, waliyadhu billah. Haya ndiyo makundi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyakusudia. Imma utoke kwako uiokoe nafsi yako kwa kufanya matendo ambayo ni mazuri, imma utoke kwako ufanye matendo mabaya iwe ni sababu ya wewe kuangamia. Qur'ani haikutuacha hivi hivi, ndugu zangu Islam. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, kuna baadhi ya watu we Muhammad, pindi wanapozungumza maneno yao yanakuwa ni maneno ya kufurahisha, matamu mno, fil hayati dunya, hapa duniani. Kuna baadhi ya watu pindi wanapozungumza maneno ni ya kufurahisha sana hapa duniani, wewe unatamani umfuate. Wayushhidu Allahu fi qalbihi, na wanamshuhudisha Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa aladdul khisam, wao ambao wanaodai wanazungumza maneno ambayo ya kumtoa nyoka katika pango, maneno ambayo ni mazuri, hata mtume akiwaamini, lakini kumbe ni wanafiki. Anasema Allah, wa huwa aladdul khisam, wao ndio mahasimu wakubwa wa Mwenyezi Mungu na dini hii. Tunaendelea kueleza sampuli ya mapote. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, wa minan nasi, na kuna baadhi ya watu wanapatikana katika ulimwengu huu, man yashri nafsahu, wanaouza nafsi zao, ibtighaa mardhati llah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kuna watu ndugu zangu Waislam wanaiuza nafsi yao kumuuzia Allah, kwa maana wanajifungamanisha na matendo ambayo ni mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanapofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ni raufun bil ibad, wallahu raufun bil ibad, ni mpole mno kwa waja wake. Aya hii ya pili ambayo tumeizungumza ndugu zangu Waislam inatupeleka kumwangalia sahaba mtukufu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na si mwingine, ni Suhaib ar-Rum. Katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abi Uthman An-Nahdi anasema amepokea kutoka kwa Suhaib ar-Rum. Qala, Suhaib anasema lamma aradtu al-hijra, mimi Suhaib anasema nilipotaka kugura au kuhama, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam, yani lamma aradtu alhijra min Makka ila nabii sallallahu alayhi wasallam, nilipoamua kuhama au kugura kutoka Makka kwenda kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina, qala li Quraishun, Maquraish walisimama wakamshika matai, Wakamwambia maneno haya, ya Suhaib, ewe Suhaib, qadimta ilaina, wewe ulitufikia sisi, wala mala laka, na wewe huna chochote katika ulimwengu huu, huna mali. Watakhruju anta wa malak, hivi leo wataka kutuambia kwamba watoka katika mji wa Makka unakwenda Madina kumfuata Mtume na mali yako yote? Wallahi la yakunu dhalik abadan. Wakamwapia Makuraish, wakamwambia basi twakuapia, hakika hilo halitowezekana kabisa, wewe kutoka na mali yako kwenda kwa Muhammad. Imma utoke wewe uache mali yako, ama wewe uamue kupeleka mali yako ubakie wewe. Suhaib akaambiwa maneno haya, faqultu lahum, akatoa jawabu kuwaambia, araaitum in dafa'tu ilaykum mali tukhalluna anni, je, mwaonaje mimi hamu yangu kubwa ni kwenda kukimbiza imani yangu, tauhidi yangu, kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mwaonaje nikikuachieni mali yangu hii yote? Je, mutaniwacha niendelee kukaa na Mtume alayhi salatu wassalam? Qalu na'am, wakamwambia na'am. Basi fadafa'tu ilaihim mali, asema huyu sahaba Suhaib ar-Rum kwamba nikawaachia mali yote niliyokuwa nayo, na mimi nikawa ni mwenye kuachiliwa huru, nikenda zangu mpaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema fakharajtu, nikatoka, hatta qadimtu almadina, nilipofika Madina yakamfikia Mtume maneno haya kwamba Suhaib alizuiliwa kwa ajili anataka kugura kuja kwako na akawacha mali yake yote. Hivi Suhaib yuko hapo anakuja kwako Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akasikika akisema rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, yani amepata faida kubwa, ametajirika huyu Suhaib, kile alichokiacha ni kidogo mno, bali ile hijra aliyoifanya kuja kwangu ni kitu kikubwa mno. Hawa ndiyo watu ambao Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Kuna baadhi ya watu ambao wanatenda mambo kuiziuza nafsi zao, kumuuzia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutaka radhi za Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Tusithamini dunia, tuithamini dini na tumthamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio akasema kullu nnasi, hakika ya watu wote, yaghdu, hurauka au hutoka asubuhi, na hali ya kutoka kwao, fabai'u nafsahu, kuna wengine wanaziuza nafsi zao. Wanaziuza vipi? Famu'tiquha, wakafanya mambo ambayo ni kuziacha huru nafsi zao, kwa maana wanapata radhi za Allah. Au mubiquha, wengine huziangamiza nafsi zao. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Ayuha alikhwa, fa fi hadha alhadithi alsharif, katika hadithi hii tukufu ndugu zangu wa Islam, taujihun karim, kuna mwongozo ulio mtukufu kweli kweli, tena min taujihati almustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi, miongoni mwa mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Nayo ni mawaidha makubwa katika kipande hiki cha hadithi ambacho kinazungumzia mambo makubwa ya watu sampuli mbili, imma wanaookoa nafsi zao na kuziacha nafsi zao huru, au wengine wanaingia katika kuziangamiza nafsi zao. Idhi nnasu jami'an. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, watu wote kwa jumla, yusbihuna kulla yaumin wa yumsuna, wanaingiliwa na asubuhi kila siku na wanafikiwa na jioni. Na hili halina shaka, hakuna ambaye atasema hakufikiwa na asubuhi leo, na hakuna ambaye anasema jioni haitaingia, labda awe ameandikiwa kwamba anaondoka ulimwenguni. Kila watu wanaingiliwa na asubuhi na wanafikiwa na jioni. Walakinnahum, lakini huyu aliyeingiliwa na asubuhi au hawa walioingiliwa na asubuhi na wakafikiwa na jioni, laisu ala halatin wahida, hawako katika hali moja kabisa. Pamoja na kuwa sote tunaamka asubuhi, jioni ikifika tunalala, lakini sisi hatuwezi kuwa katika hali moja kama tulivyoumbwa. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba, hakadha.
Vidole kadhalika vimeumbwa, vingine kirefu zaidi, kuna na hiki kingine kifupi kidogo na kingine kidogo kabisa. Hivi ndivyo walivyo walimwengu, na hatuwezi kupinga la asubuhi. Hata Mtume alayhi salatu wassalam amesikika kuthibitisha kwamba asubuhi iko. Alipokuwa akiamka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, madha yaqul, alikuwa akisema nini? Akimwambia Mwenyezi Mungu, asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah. Tumeingiliwa na asubuhi na asubuhi imeingia hali ya kuwa ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillah, na hakika kila jinsi ya sifa njema ni zake yeye. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mola peke yake. Rabbi, ewe Mola wangu, as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm, ewe Mola wangu ninakuomba khairi ya hii siku ambayo asubuhi yake ninaianza, wa khaira ma ba'dahu, na nakuomba khairi ya baada ya siku hii. Wa a'udhu bika ya Rabb, na najilinda kwako ewe Mola wangu, min sharri ma fi hadha al-yawm, shari zote ambazo zitapatikana katika siku hii, wa sharri ma ba'dahu, na shari itakayokuja baada yake. Wa Rabb, na naomba ewe Mola wangu, a'udhu bika min al-kasali, najilinda kwako na uvivu, wa su'il kibar, na utu uzima mbaya. Haya ni maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam akiamka anamwambia Mwenyezi Mungu, asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah, mpaka mwisho. Inapoingia jioni anamwambia Mwenyezi Mungu, amsaina wa amsa almulku lillah walhamdulillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni kuthibitisha ya kwamba kila yaumin, kila siku, ndugu zangu wa Islam, watu wote kwa jumla, yusbihuna, wanapambaukiwa na asubuhi, wayumsuna, na jioni inaingia. Bal imekuja katika mafundisho kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema itafikia wakati kwa fitna zitakavyokithiri na zitakavyoshtadi, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, atapambaukiwa mtu hali ya kuwa ni mu'min, lakini inapofika jioni ni kafiri. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Nimepatiwa karatasi na moja katika vijana ambao wanapenda kuchokora chokora internet kule France. Hivi sasa wale magei mashoga wamepanga kuweka msikiti wao kando, wawe wataswali, yani wanapigania haki zao mpaka msikiti pia uwe ni wa mashoga, waliyadhu billah. Wanauza dini yao pamoja na kuwa ni Waislamu, wanauza dini yao kwa thamani ndogo ya kilimwengu, kwa maana kuna mashirika ambayo yanataka usawa wa kijinsia, mashoga wapawe haki zao, mabasha wapawe haki zao, na wanawake wa misago wapawe haki zao. Mambo haya yanatoka wapi ndugu zangu Waislamu? Vijana, tusije tukaathirika tukasema hata Faransa yako waache na Ufaransa wao, hata Marekani yako waache na Umarekani wao. Wewe bakia na Uislamu wako, bakia na dini yako. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Wakati mwingine watu wataamka asubuhi ni waumini Waislamu, lakini ikifika jioni ni makafiri, waliyadhu billah. Siku nyingine wakiamka ni makafiri, jioni wakifika ni Waislamu, kuonyesha kwamba mabadiliko ya asubuhi na jioni yako. Na ndiyo sababu Ibn Umar radhiyallahu anhuma kana yaqul idha amsaita fala tantadhiri sabaha, utakapofikiwa na asubuhi, ewe ndugu yangu, mzee wangu, kijana mdogo unayenisikiliza, itakapokufikia asubuhi, fala tantadhiri as-sabah, unapoingiliwa na jioni usitarajie kwamba utafikiwa na asubuhi, na unapofikiwa na asubuhi usitarajie kwamba utafikiwa na jioni, kwa sababu umri na maisha yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. I'mal lidunyaka, itumikie dunia yako, kaannaka taishu abadan, kana kwamba utaishi milele. Kama ni kusoma kijana, tafuta elimu, usiseme kwa nini nisome, sintakufa kesho kutwa. La, Unapotumikia dunia, tumikia kana kwamba unaishi milele. We uliye na nafasi unataka kujenga estate kubwa, jenga gorofa 30, usiogope kitu, jenga dunia, itumikie kana kwamba unaishi milele. Lakin i'mal liakhiratak, lakini inapofikia kuitumikia akhira, unapoingia ndani ya msikiti, unapokuwa usiku unaswali swala ya tahajjud, basi ifanye amali yako hiyo kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba utakufa kesho. Yani khushuu yako inazidi ziada, kwamba mimi sijui kama nitaifikia alfajiri, mimi sijui kama nitafikia adhuhuri. Kwa hivyo jikurubishe zaidi na Allah jalla jalalu. Lidhalika ayuha alikhwa, kwa ajili hii ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema, annasu kulluhum laysu ala halatin wahida, watu si katika hali moja. Kwa nini? Hunaka baadhu nnasi man qadha lailatahu au naharahu, kuna baadhi ya watu ambao wanapitisha mchana wao au usiku wao fi taati llah, katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Fayunqidhu nafsahu, wakawa ni wenye kuziokoa nafsi zao. Hawa ni sempuli ya kwanza ya watu ambao wanaamka na kulala wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziokoa nafsi zao min alhalaki, kutokamana na maangamivu ya Allah, wayubiduha min adhabihi, na wakaziweka mbali nafsi zao na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwa, faman saa fi ta'ati llah, basi yoyote yule ambaye atakayefanya juhudi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad baa nafsahu lillah, huyo ndiye aliyeiuza nafsi yake kumuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa a'taqaha min adhabihi, na ameiwacha huru nafsi yake na adhabu. Ramadhani mwezi mtukufu, unakuta tunaambiwa kila usiku nafsi zinaachwa huru na moto, zinasamehewa. Lakini wakati huu mpaka uombe, na sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitupeleke katika maangamivu, na tutakapofikia daraja hii ndiyo tutaingia katika aya ya Allah aliposema qad aflaha man zakkaha. Maana yake wanachuoni wanasema ay qad aflaha man zakka nafsahu, amefaulu yule aliyeitakasa nafsi yake, akaitakasa kutokamana na chuki. Akimwona Muislamu mwenzake aondoe chuki kabisa, huyu ndiye aliyetakasika. Aliyetakasika akaondoa uhasidi juu ya Waislamu wenzake, aliyetakasika akaondoa uadui juu ya Waislamu wenzake. Qad aflaha man zakkaha, baada ya kuondosha chuki, uhasidi, uadui, akajiweka moja kwa moja katika taa na uchamungu na tauhidi yake ikapanda. Kwa sababu ndugu zangu Waislam, haiwezekani ukawa na chuki na Muislamu mwenzako na uhasidi na Muislamu mwenzako ukasema takwa ikae hapo hapo palipo na chuki na uadui. Takwa inakuja peke yake baada ya sisi kuacha mambo yote ambayo ni mabaya. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema qad aflaha man tazakka, amefaulu yule atakayejitakasa akawa ni mcha Mungu. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, akalitaja jina la Mola wake na akawa ni mwenye kuswali. Ayuha alikhwa, na ndiyo sababu tukifungamanisha mambo haya na nyoyo, na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba mara nyingi akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Ewe Mola wangu, ipe nafsi yangu ucha Mungu na uitakase hii nafsi yangu, hakika wewe ni mbora wa kuitakasa na wewe ndiye mlinzi na ndiye Mola wa nafsi hii. Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha. Maombi muhimu. Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba unilinde mimi na moyo au moyo wangu ambao usioogopa. Yani tujilinde na Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu zisije zikakata tamaa za kumuogopa Mwenyezi Mungu. Lazima tumuogope Mwenyezi Mungu. Wa min nafsin la tashba, tujilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu na nafsi isiyokinai, isiyotosheka. Kuna watu hawatosheki ndugu zangu Waislamu, wamefikia mpaka Poteza watu wengine kwa ajili ya thamani ndogo ya kilimwengu. Mmoja katika mshairi akasema, idha ma kunta dha qalbi qanu'in anta wa maliku dunya sawa, iwapo wewe mwanadamu utakuwa hutosheki na kile Mwenyezi Mungu alichokugawia, hutosheki kabisa, anta wa maliku dunya sawa, wewe na wafalme wa ulimwengu. Hawa wafalme wote wanatamaa, kila leo wasikia mambo mapya wanayafanya, hawatosheki. Basi wewe utakuwa huna tofauti na hawa wafalme. Wa ilmun la yanfa, najilinda kwako na elimu isiyokuwa na manufaa. Na hapa ndiyo pana mtihani. Leo watu hawachagui, wanasema elimu ni elimu, maneno ni maneno. La, lazima uchuje katika yale ambayo utayasoma na kuyasikia. Wa da'watun la yustajabu laha, na tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu utulinde na kutokubaliwa maombi yetu, kutokubaliwa maombi yetu. Haya ni mambo mazito sana ndugu zangu wa Islam, na ndiyo sababu tukiondosha chuki katika nafsi zetu, hasad katika nafsi zetu, uadui katika nafsi zetu, tunaingiza takwa, tunaingiza iman na tunaingiza kuziweka mbali nafsi zetu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, wa amma man khafa maqama rabbih, ama wale ambao wataogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wao na kuulizwa, wanaha nafsa anil hawa, wakaziepusha nafsi zao na matamanio ya ulimwengu, fa innal jannata hiya almawa, basi wao janna ndio itakuwa ni makazi yao. Mmoja alimuuliza mwanachuoni, aina masiruna, marejeo yetu yatakuwa wapi siku ya Kiyama? Wama lana, na akamuuliza wama lana inda Allah, na tuna nini sisi, tutapata nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sikiliza jawabu ya mwanachuoni aliyekuwa na hikma. Faqala lahu, akamwambia yule bwana, a'rid amalaka ala kitabillah, wataka kujua marejeo yako yatakuwa wapi? Tumesema marejeo ni pahali pawili, imma janna ama ni katika moto, waliyadhu billah. Watu ni sampuli mbili, imma wanaookoa nafsi zao ama wanaojiangamiza, imma ni wanafik ama ni watu walio na imani ya kweli. Sasa huyu bwana anauliza marejeo yetu yatakuwa wapi? Anaambiwa wataka kulijua hili, basi a'rid amalaka fi kitabillah, oanisha matendo yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Leo ukitoka hapa, kila unalolifanya fungua Qur'an, jiulize, hili nalifanya Mwenyezi Mungu ameamrisha? A'rid amalaka ala kitabillah tajidu malaka inda Allah. Ukishafanya hivyo, akajibiwa huyu bwana, utakuta au utajua lipi utakalolipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Faqala, huyu bwana akasema tena, wa aina ajidu dhalika fi kitabillah, basi hilo nitalipata wapi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Yule mwanachuoni akamwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal abrara lafi na'im, hakika wale ambao ni watu wema watakuwa katika neema, watakuwa katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Wa innal fujjara lafi jahim, ama wale watu mafajir, watu waovu watakuwa katika jahim, waliyadhu billah. Yule bwana akauliza, fa aina idhan rahmatullah, basi ikiwa hawa wema wataingia peponi na hawa waovu wataingia motoni, hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu mnayosema iko wapi nyie? Yule mwanachuoni akamwambia tena, inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Wataka kujua rehma ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wake. Hakika Mwenyezi Mungu rehma zake ziko karibu na wale wanaofanya ihsan. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye. Walladhina hum muhsinun, na wale wanaofanya ihsani. Ndugu zangu wa Islam, sote tumezaliwa, tumeletwa katika ulimwengu huu, walakinnana laysa ala halatin wahida, hatuwezi kuwa katika hali moja. Ndio tukasema kuna wengine wanaopitisha usiku wao na mchana wao katika kumtii Mwenyezi Mungu, na kuna wengine wanapitisha usiku wao katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Wa hunaka ba'dhu an-nas man qadha lailatahu au naharahu fi ma'siyati llah, wako hao si usiku si mchana, yeye ni ghiba, Kusengenya, yeye ni namima, kuzungumza maneno hapa apeleke hapa, tahamaki Waislamu wamekosana. Wewe ni Muislamu wa vipi? Unaishi katika namima, unaishi katika ghiba, unaishi katika mambo machafu ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Basi anasema huyu mwanachuoni, waman saa fi ma'siyati llah, yoyote atakayefanya juhudi katika kumuasi Mwenyezi Mungu, faqad baa nafsahu bilhawani, basi huyo ameiuza nafsi yake kuitia katika maangamivu, na akaifanya nafsi hiyo ikawa itathubutu kupata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika qala Allahu Ta'ala, waqad khaba man dassaha, waqad khaba man dassaha. Ameiviza nafsi yake yule mtu ambaye amekosea, ameiviza, ameiwacha yenye kupotea nafsi hiyo. Wal maasi, ndugu zangu Waislam, nikimalizia khutba nimeongeza kidogo, lakini maasi ya mara nyingi yanamuingiza mtu katika moto, na ukiingia katika moto wewe utailaumu nafsi yako. Na ndiyo Allah akasema, qul innal khasirina, hakika wale walio na khasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale waliozitia khasarani nafsi zao kwa kuacha ya Allah, wakafuata matamanio ya nafsi zao na wakavuka mipaka katika ulimwengu huu. Na Mwenyezi Mungu hakuwawacha, akawaambia fa amma man tagha, ama wale ambao waliopita mipaka kwa kumuasi Mwenyezi Mungu, wa athara alhayata ad-dunya, na wakafadhilisha maisha ya duniani kuliko akhera, fa innal jahima hiya almawa, basi jahim ndiyo itakuwa ni makazi yao. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam tusisahau, maneno mafupi, anasema kullu nnasi yaghdu fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Na Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardhati llah wallahu raufun bil ibad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.